Kaunti ya Mombasa katika ukumbi wa shule ya Aga Khan inatarajiwa kuandaa mashindano ya mchezo wa martial arts almaarufu Tong Il Moodo toleo la 12 kuanzia 31 Agosti hadi mosi Septemba. Zaidi ya nchi 27 zinatarajiwa kushiriki mashindano hayo, huku Kenya ikiwa na nia ya kutetea ubingwa wao ambao wameshikilia tangu mashindano haya kuzinduliwa. Akizungumza katika uzinduzi wa mchezo huo, Rais mwenza wa kimataifa Tong Il Moodo Takamitsu Hoshiko ameelezea falsafa kuu ya mchezo huu ni kukuza vijana wenye uzalendo kwa nchi yao, jambo ambalo serikali imeweka matarajio makuu kwao.
Tong Il Moodo has a clear philosophy. So the Kenyan government expect Tong Il Moodo to raise many young people who can really love this country, Kenya, and who can love the world, and who can contribute for the peace of the world. So we want to really raise up many young people who can become the leaders in the future, who can build the world peace this time. So that's why this tournament can produce many great future leaders, Tong Il Moodo.
Vile vile rais huyo ameelezea mipango ya kujumuisha michezo hii kwenye mashindano ya Olimpiki zijazo.
We want to go to the Olympic Game, of course. So the tournament which we have been here in the Mombasa becoming the stepping stone for to go to the Olympic Games. So that's why this Mombasa tournament is very, very important.
Nahodha wa timu ya taifa Elvis Malipo ameelezea kuwa ukosefu wa fedha uliwalazimu kuweza kuahirisha michezo hiyo, japo wamefanya mawasiliano na Wizara ya Michezo na kuahidi kutuma pesa kwa muda ili mashindano hayo yaendelee jinsi ilivyoratibiwa.
Since we are expecting some funding from the Ministry of Sports, there's been some delay, but this coming week we are looking forward to getting funding in time so that we can bring in the officials that have not come yet, and also we can bring in the critical equipments that we require for the tournament that have not arrived. So for that reason, there's been a decision by the Kenya Tong Il Moodo Federation in conjunction with the world body, the WTMF, to postpone the event up to the next weekend, that is 31st September to 1st August 2024.
Aidha, wamesema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hakujawavunja moyo, kwani wamekuwa wakipata motisha kutoka kwa shirikisho la mchezo huo.
Tunapata morale na good support from the federation ya Tong Il Moodo hapa Kenya, na kila siku wanajulia hali wachezaji wanavyoendelea katika kampi yetu ambayo tukifanya mazoezi pale kwenye makao makuu ya Tong Il Moodo Police Headquarters Dog Unit Kisauni.
Huku wachezaji wa mataifa mengine wameonyesha kuridhishwa na mandhari ya Kenya, wakitaja kando na kushiriki mashindano hayo, wamefurahia kutalii sehemu tofauti na kujionea wanyamapori wanaopatikana humu nchini.
Oh, it's been great. I got to see the beach and got to go shopping a little, and it's very interesting to see monkeys and camels and even little lizards. And where I live is New York, so they don't even have lizards there running around. So I think it's really cool to see.
We are here in Mombasa. We are very happy to be here. We are always looking forward to be here. We are always preparing.
We are trying our best to join with the more strength, with the more potential, and in order to help Mombasa to make a great event ever.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.